Vijana wa Meru, leo umefurahia kuona Riggy G? Tuoneshane na mkono tunafurahia Riggy G. Asanteni. Your Excellency, ule amesimama hapa ni kijana Asla mwenyewe. Hii serikali tulitafuta, lakini tuliona maneno imekuwa ngumu juu wanatugeuka. Wanatugeuka hatugeuki. Wanatugeuka hatugeuki. Sasa wacha niwaambie, naomba tutulie kidogo. Naomba tutulie kidogo. Sisi tukiwa vijana wa Meru hapa, wa Mount Kenya, sisi ni vijana wa Mau Mau, na sisi tumeungana na kimpini wetu King Gachagua ndio atuelekeza mwendo. Ama kwani nyinyi mlikuwa mmechagua Ruto ama ni Gachagua? Onesheni na mkono, tulikuwa tumechagua Gachagua. Your Excellency, wacha nikwambie kitu moja. Najua wanatuinda hapa saa hii, na hata Elias Murega alishikwa, na hata ukitoka hapa Meru atatushika, lakini hatuogopi. Si ni chuma tuchume nkoro baba. Wacha nikwambie Your Excellency, maneno naongea na machungu. Sisi Gen Z walitokea juu economy ilikuwa mbaya, maisha imekuwa ngumu, ahadi zilikuwa mingi. Sasa tukatokea ndio tupate revolution. Sasa revolution tulitokea, sasa hivi unaona wanakuletea makesi, wanasema wewe ndio ulikuwa una fund. Gachagua ndiye alikuwa ametufund. Gachagua ndiye alikuwa anatufund. Sasa sisi katiba yetu inaturuhusu tuongee maneno ya ukweli, na sisi tukiwa watu wa Mount Kenya, Deputy President alituambia hatutakubali maneno ya kudanganywa. Sisi ni watu wa ukweli. Sisi kama ni maneno ya Your Excellency, ulisema maneno ya kutenga, sisi hatutaki, tunataka maendeleo. Kama hapa Meru juzi tuliona walipeana seti huko Eldoret. Hii Meru tuko na population kubwa sana. Hii Meru inafaa ikuwe city. Lakini ukiangalia Your Excellency, tuko na daraja moja hapa Your Excellency. Sisi tunataka maendeleo, hatutaki maneno ya sawa whatever. Wangapi wanasema tunataka maendeleo? Tukimalizia Your Excellency, usinikate. Your Excellency, kuna kijana mmoja anaitwa Elias Murega hapa. Alikuwa ametishwa hapa, alikuja akatuambia maneno ya Gachagua hapa. Saa hii akashikwa ako ndani saa hii. Sasa tunauliza hii Kenya, tulikuwa tunapigia serikali ya Kenya Kwanza ndio tulikuwa tunaumizwa. Nauliza nyinyi wa Meru, tunaumizwa? Sisi hatuna right kwa hii serikali. Your Excellency, usikuwe na wasiwasi. Kama tulifukuza mzungu, si huyo Asla tutashindwa kufukuza. Kama tulifukuza mzungu, si huyu. You are warning. Na wacha niwaambie, leo umefanya vizuri Your Excellency. Ukakuja hapa Meru. Saa hii tunaangalia maneno venye inaenda. Sisi hatutakubali miradi ya maendeleo iende eneo moja. Sisi Mount Kenya lazima tushikane ndio tuweze kuinua hii mlima yetu. Hii mlima yetu tulifukuza hadi mzungu, sasa si hawa wanakuja kututisha. Your Excellency, tunakuombea maombi. Na sisi hatutishiki. Hiyo jua hatutishiki. Na kama ni kaburi yangu Your Excellency, nimeona hata baba yangu pale. Wewe.